Mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye kitivo cha michezo, na leo hii tumekuja kuzungumza na mtaalam kabisa, mwanasheria Peter Mshikirwa ambaye ni mtaalam wa masuala ya sheria ya michezo duniani, lakini pia ni mtaalam wa masuala ya sheria kwenye maeneo ya kikodi huko kwenye masuala ya kimichezo. Baada ya mambo kadhaa kupita hapa katikati, leo kilichotuleta kuja kupata uelewa. Sisi tunatafuta tu uelewa, maarifa kwenye baadhi ya mambo ambayo tunaona jamii wanayapokea kwenye njia ya kutaharuki ama kupata mshtuko. Tumeona juzi hapa siku kadhaa kutoka tamko kutoka FIFA ama barua kutoka FIFA ama taarifa ya umma kutoka FIFA ikisema kwamba klabu ya Yanga kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanatakiwa wailipe klabu aliyokuwa akiichezea mchezaji anaitwa Augustine Okra ya nchini Ghana, wanaitwa Bechem United, ambako Augustine Okra alisajiliwa na Yanga akitokea hapo kuja kucheza klabu ya Yanga. FIFA ameambia Yanga inabidi walipe takriban milioni 216 wailipe hiyo klabu ya Ghana, pesa ambayo ilisalia katika uhamisho wa Augustine Okra kutoka Bechem kwenda Yanga. FIFA imeitaka Yanga kulipa pesa hiyo ndani ya siku 45 toka taarifa ilivyotoka. Kisheria, wewe ni mtaalamu wa sheria ya michezo duniani kimataifa, nini ambacho unaweza ukakiona hapa? Haya yameendelea kuwepo Tanzania kila leo. Nini unakiona hapa kwa jicho la kisheria za kimataifa kwenye michezo? Karibu sana Peter Mshikirwa.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi kwa ajili ya kuhabarisha, manake tunabidi tutoe elimu. Kuna mkanganyiko mkubwa sana kwenye jamii ya Kitanzania na especially kwenye mambo ya michezo. Labda kwa kifupi kwanza nielezee kwa nini FIFA na sio kwa nini kamati ya sheria na haki, sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Ukisoma katiba ya TFF ile ibara ya 64 inaainisha njia za utatuzi wa migogoro. Inaweza ikawa ya wachezaji, ya klabu au ya kocha. Kwamba mchezaji au kocha au migogoro itaamliwa na itapelekwa kwenye hizo kamati za TFF, kwa maana kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Alafu kama mchezaji atashindwa au hatoridhika na maamuzi yale ya kamati zile za TFF, na kwa maana hiyo kamati husika ya sheria, hadhi na za wachezaji, anaruhusiwa kwenda kupeleka shauri lake mahakama ya michezo, Court of Arbitration for Sport Lausanne, Uswisi. Sasa hii ni kwa wachezaji wa ndani, yani local players. Kwa wachezaji wa nje, manake taratibu ni kwamba yeye habanwi na taratibu za TFF kwamba kupeleka shauri lake kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kwa wachezaji wa nje wenyewe wana option. Option ya kwanza ni kupeleka kwenye zile chambers. Kuna tunaita FIFA, inaitwa FIFA kwa kifupi, FIFA DRC au FIFA Dispute Resolution Chamber, ambapo anapeleka shauri lake kule, au ana option vile vile ya kupeleka shauri lake moja kwa moja kwenye mahakama ya michezo, yani Court of Arbitration for Sports. Hii sasa ni kwa wachezaji wa nje. Umeona exact. Na ili apeleke shauri lake FIFA DRC au FIFA DRC kwa maana ya hatua ya awali, anatakiwa awe ni professional player, na maana yake ni kwamba kwenye mfumo wa FIFA lazima ile international transfer certificate yake iwe kwenye mfumo ITC. Na vile vile kwa maana ya professional player, manake professional player manake ni kwamba awe na mkataba, asiwe amateur.
Manake unaweza ukasema tu ni amateur ametoka huko nje, ni amateur akaenda FIFA DRC. Kwa hiyo hii specifically ni kwa ajili ya professional players. Kwa hiyo huo ndio utofauti sasa wa kupeleka mashauri hayo kwenye FIFA DRC au CAS, kwa maana ya mchezaji wa nje ambaye ana qualification zote, ana vigezo vyote vya kuwa professional player, kwa maana hiyo international transfer certificate imeshakuwa uploaded kwenye mfumo, fees zake zimelipiwa, umeshaelewa. Hiyo inampa kigezo kwamba yeye sasa ni mchezaji ambaye ni professional player. Sasa kilichotokea, nafikiri umeniuliza kuhusu swala la Bechem United. Bahati nzuri kesi hii ina relate na kesi ya awali ya Hafizi Konkoni
Mshambuliaji ametumikia Yanga pia kaondoka.
ya Yanga, na bahati nzuri agent au wakala wa Hafizi Konkoni hata wakati wanakuja kusaini alikuja hapa, ni classmate wangu darasa moja, anaitwa Yusuf Chispa ambaye naye pia alikuwa ni professional player. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba klabu ya Bechem katika ile signing fees waliokuwa wamekubaliana ililipwa kiasi cha pesa kwa ajili ya kucomply na hizo international transfer certificate. Kwa kulikuwa na kiasi kingine ambacho hakijalipwa ambacho kilitakiwa kulipwa. Kwa hicho ndo ambacho kilipelekwa FIFA DRC. Kwa hiyo maana yake ni kwamba imekuja ni dola 80,000. Naambiwa, sijaiona mkataba, lakini signing fees nafikiri ilikuwa na range la dola 120,000. Kwa hiyo hii ni proposal exact, yeah.
Package nzima ilikuwa
Kwa hiyo kilicholipwa na kwa taarifa ambazo sio rasmi ilikuwa ni dola 20,000 kwa ajili ya kucomply na ile international transfer certificate. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki kilitakiwa kulipwa. Kwa hiyo ukiona kwenye ile taarifa ya FIFA ile ni proposal. Yani nafikiri sasa badala ya kulipa dola 100,000 sasa wamekuja na proposal kwamba ili kulimaliza ili shauri walipe hiyo dola 80,000. Na kama nilivyoeleza kwamba the same case ilikuwa hivyo hivyo kwa Hafizi ambaye naye alitoka klabu hiyo hiyo ya Bechem United. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo. Yeah.
hapa watu wengi walichoshtuka ni kuona klabu. Unajua sisi tushazoea mchezaji Hafidh Konkoni, sijui Kambole, sijui utasikia Bigirimana, utasikia nani nani, lakini safari hii tunaona ni klabu imeipeleka klabu yetu, klabu ya nchini kwetu Yanga kwa FIFA kudai. Kumbe kuna room na vilabu kuweza kupeana haya majukumu. Na nini ambacho natakiwa Yanga wafanye kwenye hizi siku 45, kama wakifanya na kama wasipofanya, nini ambacho nakiona?
Basically huwa FIFA wanatoa tunaita wana adhabu ambazo wanazitoa. Wanaweza wakatoa kuzuia kusajili, maana yake kwamba kufungia kusajili wachezaji wengine kama njia mojawapo ya kumshurutisha yule ambaye amefanya makosa either acomply kwa maana ya kulipa au adhabu ziko nyingi kwa maana ya, lakini ambayo imekuwa ikizoeleka ni kufungia watu kusajili kwamba paka pale deni litakapokuwa limelipwa. Sasa kwa upande mwingine ni doa vile vile, kwa sababu unajua unapokuwa na migogoro kila mara nayo pia ni doa. Sasa chimbuko na tatizo linaanzia wapi? Na nafikiri hapo ndio tatizo kubwa.
Tuambie.
Kwanza ni kwenye mustakabali mzima, ni kwamba kwenye mikataba. Na hii kwa sababu ni nyanja pana, labda nifupishe sana.